Bana, ikiwa juzi ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2021, ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga, ilikuwa ni siku nzuri sana kwa timu ya Yanga kwa sababu tuliona maandalizi ambayo yaliandaliwa kwa siku ile, siku ya wananchi. Maandalizi yalikuwa makubwa sana, uwanja ulifurika sana, na naweza nikasema ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu Watanzania au mashabiki wa Yanga kutoka nchi mbalimbali waliweza kuona au waliweza kutambulishwa wachezaji wapya kabisa ambao hawakutangazwa kwa sehemu yote ile zaidi ya jana, siku ya wananchi, siku ya tarehe 29. Lakini tukiachana na story hiyo ya siku ya wananchi kwenda vizuri, lakini kwa upande mwingine kwenda vibaya kwa sababu tuliona timu ya Yanga ikifungwa goli 2-1 dhidi ya timu pinzani ambayo ilikaribishwa kwenye siku ya wananchi pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine siku ilikuwa mbaya kama ambavyo naweza nikasema kwa sababu Yanga ilifungwa bao 2, na vile vile tunaona msemaji alikuwa msemaji wa si kidogo ambapo sasa amehamia timu ya Young African, aliweza kupata ajali ya gari, lakini tunamshukuru Mungu Haji Manara ni mzima. Sasa story ambayo nimeamua kukuletea mapema ya leo inamhusisha mwanadada na mwanakaka ambayo inasemekana ni mashabiki wa timu ya Yanga, na tumeona baadhi ya picha zao ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha, na kama ambavyo unajua Watanzania kwenye mitandao kila mtu huwa na la kwake la kuongelea kwa kile ambacho yeye amekiona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile vile tunaambiwa kuwa kuna video chafu ambazo zimevuja zikionyesha hawa watu wawili ambao kwa majina kwa haraka haraka ni Mama J na Baba J, lakini hatujapata kujua majina yao kamili ni nani na nani. Sasa video zimekuwa zikitembea kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp, tumeona kwenye magrupu vile vile ya Instagram huko DM watu wamekuwa wakitumiana hizo videos, na ni video ambazo si nzuri kwa kuonyeshwa kwenye macho ya watu kwa sababu ni video ambazo ni za faragha. Sasa nimeona baadhi ya watu wakiongelea video hizo. Mfano mzuri nimeona comment au caption ambayo Mange Kimambi ameandika kupitia Instagram account yake. Ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na video hizo. Hivi kwa nini kwanza ameuliza kuna ulazima wa wapenzi kurekodiana pale ambapo anakuwa faragha labda? Ukiwa na mpenzi wako chumbani, kuna haja ya kurekodiana, kuonyeshana utupu wenu? Eti nakuuliza wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa kupitia YouTube channel yetu. Sasa Mange Kimambi ameandika hivi: ladies, kama kuna kosa kubwa utafanya kwenye maisha yako ni kukubali mwanaume akurekodi chumbani au kumtumia picha zako za utupu. Hata umpende vipi mwanaume, hata akwambia atakuwa au hata uwe mume wako wa ndoa, usikubali hata siku moja kurekodiwa. Na kama itabidi umtumie picha ya utupu, hakikisha hauweki sura yako na no face no case. Lakini pia Mange Kimambi ameendelea kuandika na kusema, haki, mimi sijawahi kuelewa wanawake wanarekodiwa na wanaangalia kamera kabisa. Kweli unakubali kurekodiwa ukiwa unanyonya koni? Umekuwa mcheza sinema za matusi ama wale ndo wanarekodiwa wakiwa wanafanya tendo la ndoa? Hata kama naye mwanaume ataweka sura lake kwenye video usikubali, maana video ikivuja hii wala hana shida, ndo kwanza ataonekana mjanja na kesho kutwa atapata mke ataoa. Wewe sasa huolewi ng'o, boyfriend wa maana tu ndo hupati tena, utakuwa unachukuliwa kufanya walichokiona kwenye video na kupigwa chini. Yaani wewe ndo utaitwa majina. Seriously, pale sehemu za siri zilionekana ni za mwanaume, ila aliyepatwa na aibu ya milele aliweka hizo sehemu za siri mdomoni mwake, akimaanisha kuwa hiyo video ambayo inatembea huko kwa watu, mtu ambaye alionekana sehemu za siri ni mwanaume, lakini mwanamke hakuonekana. Lakini jambo kubwa pale ambalo inaonekana, itaonekana kuwa mwanamke ndo ametiwa aibu kwa kubwa. Mange Kimambi ameendelea, always kumbuka, uchi wa mwanaume hauna thamani, ila mwanamke ni issue nyingine. So hata siku moja usidanganyike kufanya huu ujinga eti sababu naye yupo kwa video au sababu yeye kakutumia picha za utupu ndo wewe utume. Alafu huyu kaka ni mume wa mtu mjue, ana mke na ana watoto watatu. Mke wake anaitwa Jina tulisave. Sasa mtaona wala ndoa yake haitoyumba, ndo kwanza mkewe ataenda kumtafuta huyo mnyonyaji amtwange, ila huyu dada cha moto atakiona hapa duniani. Bana, hayo ni maneno ya Mange Kimambi na bado anaendelea kuandika pia. Huyu dada wa watu wakae naye karibu, asije kuwa kama yule wa dada wa CRDB, video ililiki akatiwa ofisini dada wa watu akajiua. So kila mtu yuko strong enough kudeal na issue kama hii. E bana, huo ni ujumbe wa Mange Kimambi kupitia Instagram account yake. Ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na hiyo video chafu ambayo imeweza kuvuja ikionyesha mashabiki wa timu hiyo kuvujisha video hiyo. Sijajua ni nani ambaye amehusika kwenye kuvujisha video hiyo, lakini video zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ameona. Lakini pia tumeona ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kwa wapenzi. Kwa nini mrekodiane video chafu ukiwa na mpenzi wako faragha? Bado nauliza hili swali, kwa nini? Na kwa jinsi ambavyo Mange Kimambi ameandika, anasema kuwa ambaye anadhalilika hapa ni mwanamke na si mwanaume, kwa sababu ambazo yeye tayari amekwisha kuziandika. Na kama umefuatilia ujumbe nimekuwekea hapo, pia utarudia hapo kwa nyuma kidogo. Anasema kuwa mwili wa mwanaume na mwili wa mwanamke wa mwanaume hautadhalilika kwa kiasi kile kama ambavyo utadhalilika wa mwanamke. Sijui unanielewa. Okay, lakini pia kwenye kupita pita zangu kwenye Instagram nikakutana pia na ujumbe wa Soudy Brown. Huyu ni mbea kabisa wa mitandao ya kijamii. Yeye aliandika hivi: kumbe Mama J na Baba J ni wapenda nao na wanatarajia kufunga ndoa Disemba 2021. Sasa sijui wanandugu wataendelea na vikao vya harusi Jumamosi ijayo, watatazamana vipi? Soudy Brown akawa ameuliza. Sasa naona kila mtu ana kile ambacho yeye anakijua kwa upande wake. Mange Kimambi amesema kwa upande wake, lakini pia tunaona Soudy Brown yeye pia akisema kwa upande wake kuwa Mama J na Baba J ni wapenda nao na wanatarajia kufunga ndoa mwaka huu 2021. Na anauliza kwenye vikao wanandugu wataangaliana kweli? Watatazamana vipi? Hebu mtazamaji niambie kwa hiki kisa au kwa hili jambo ambalo limetokea kwenye mitandao ya kijamii hivi, hizi video ambazo zina trend sasa hivi kwa baadhi ya watu ambao wanatumia, na japo kisheria na sheria za hapa Tanzania si vema kusambaza video chafu, si vema kumtumia mwenzio video chafu ambayo kwa namna moja ama nyingine itamdhalilisha mtu mwingine. Ni kosa kisheria. Kumbuka kama ukisambaza video chafu kwa mtu mwingine basi utapigwa faini ya milioni 5 au kwenda jela au vyote viwili kwa pamoja. So si vyema kusambaza hizo video. We mtazamaji wa Nick Media TZ, si vizuri. Na kwa nini mrekodiwe au urekodiwe au mrekodiane mkiwa wawili na mpenzi wako faragha? Bado nauliza hili swali langu. Hebu dondosha komenti yako na unijibu. Nadhani mapenzi ya kinoga kuna haja kweli ya kurekodiana video kama hizi mkiwa faragha na mpenzi wako? Mimi naitwa D Baisa. Kitu ambacho utakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tukusogezea karibu. Until next time. Bye bye.